Mumenisaidia kuzalisha chakula. Si mnajua kulikuwa na watu walikuwa wananisumbua kule Nairobi kwa street na kifuria kwa kichwa. Siku hizi wameondoka kwa sababu nyinyi mmenisaidia, mnazalisha chakula. Tumepunguza gharama ya mbolea, tumepunguza gharama ya mbegu, tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanatusaidia kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Furahi leo hawa viongozi wenu, Martha Wangare hapa, Susan Kihika, walikuja wakaniambia ya kwamba hii sehemu yenu mnataka title deed ya mashamba yenu. Na wakati nilielezwa ya kwamba kuna milioni 30 ya kulipwa na hawa kina mama wazee, hawa wazee wengine hapo, nikaona hapo mtachelewa na hiyo title. Sisi kama serikali tukachukua hiyo milioni 30 tukalipa. Na leo tumekuja na title deed zenu ziko hapa. Sawa sawa. Na hii title deed tutachukua bila ya kulipishwa pesa yeyote. Pesa yote tumelipa kama serikali. Na mimi nataka wakati tunawapatia title deeds, mjue hizi hati miliki ni ya muhimu sana kwenu. Muweke kwa taratibu ya sawasawa, muhakikishe ya kwamba inawasaidia ili tuweze kukuza mali ya sehemu hii iweze kuinuka. Jambo la pili, mulinieleza mbali na title deeds zenu, mulisema nyinyi ni wafanyabiashara na mulisema mnataka tuwajengee soko hapa Kiptangwanyi. Mkasema tujenge soko sehemu tofauti tofauti ya Nakuru. Mimi nafurahi leo serikali ya Kenya tunajenga soko 25 Nakuru County. Kati ya hizo soko 25, soko 4 tunajenga hapa Gilgil. Moja wao iko hapa Kiptangwanyi. Hiyo soko ya Kiptangwanyi mumeona ama bado? Mumeona? Iko soko inajengwa hapa? Mumeona vizuri? Hiyo soko mimi nataka ikamilishwe by February. Mimi nikuje niwapatie hiyo soko, mfanye biashara, ndio yale mazao yenu ya mashambani tunataka ipate mahali ambapo mnaweza kuuza mali yenu ili tuweze kukuza uchumi ya sehemu hii, tuondoe njaa na tuzalishe uchumi wa Kenya. Watu wa Kiptangwanyi tunaelewana? Muliniambia jambo la nne ama jambo la tatu, mambo ya barabara. Ilichelewa sehemu hii miaka yote, na leo mimi nafurahi ya kwamba ile barabara mlituuliza, sasa contractor yuko hapa, na mimi mwenyewe hiyo barabara. Hiyo barabara inatoka kule Kongasis inakuja Munanda. Barabara hiyo itatoka Jogoo ipitie hapa kwenu, iende Munanda, iende iteremuke Tangi Tano, ishikane mpaka Canaan. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Acha nitashika. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Sasa hiyo barabara, mimi najua ya kwamba mvua iko sehemu hii, lakini hata kama kuna mvua lazima tujenge hiyo barabara. Mimi nimemwambia contractor akamilishe ifike Munanda in the next 1 month, alafu aende Jogoo aanzishe hii barabara sasa ipitie hapa kwenu, ndio kufikia mwaka ujao mwezi wa 8 mimi nirudi hapa niwafungulie hii barabara ikiwa imekamilika. Kiptangwanyi hoye! Kiptangwanyi hoye! Gilgil hoye! Vile vile muliniambia ya kwamba mnataka manyumba yenu iwe na stima. Ni kweli ama si kweli? Leo nimefika hapa, tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2.6 ya kuunganisha manyumba 22,500 hapa Nakuru County. Na kwa hizo manyumba mimi nimemwambia mrembo wenu huyu Martha Wangare atuambie ni mahali gani haijafikiwa na stima, ndio tupeleke stima, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ili na nyinyi mjiunge na Wakenya wengine. Ni kweli ama si kweli? Si muliniambia maneno ya barabara? Barabara hii mimi nitawajengea. Muliniambia maneno ya stima, tutawaunganishia stima. Muliniambia maneno ya title deed. Title deed ndio hii sasa mko naye hapa. Maneno ya TVET yenu hapa. Mimi nilikuja kufungua Technical Training College yenu hapa Munanda. Si namna hiyo? Siku hiyo mliniambia ya kwamba mnataka pia tuwajengee hostels. Sasa nimetafuta contractor, nimewatafutia pesa, contractor ako tayari, tutajenga hostels Ndio watoto wenu waweze kupata mahali pa kuishi wakati wanasoma. Tumekubaliana? Watu wa Munanda tumekubaliana? Vile vile niliwaambia nitanyorosha maneno ya matibabu, na ndio sababu hiyo kila mmoja wenu nataka mjiandikishe kwa SHA. Mkijiandikisha ndio tutawapangia maneno ya matibabu, tujue wauguzi ama madaktari kiasi gani tunahitaji, tujue machine ama equipment kiasi gani tunahitaji, na tujue pia madawa kiasi gani tunahitaji, ndio tuhakikishe hakuna Mkenya anauza shamba yake ama mifugo yake ama ng'ombe yake ili alipe gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Mnasema tutembee namna hiyo? Kwa sababu mi naona kuna mvua na bado mimi leo naenda pia, kwa sababu barabara sio hiyo yenu peke yake. Pia tunajenga barabara ya kutoka Kasarani kwenda Kongoni. Mi naenda kuanzisha tena leo hapa Naivasha, kwa sababu niliwaambia watu wa Nakuru, wakati tunapanga maendeleo ya Kenya lazima tupande maendeleo ya hapa Nakuru County. Nakuru County ni county ya muhimu sana. Mimi nawashukuru nyinyi, ni wakulima sugu sana, mumenisaidia kuzalisha chakula. Si mnajua kulikuwa na watu walikuwa wananisumbua kule Nairobi kwa street na kifuria kwa kichwa. Siku hizi wameondoka kwa sababu nyinyi mmenisaidia, mnazalisha chakula. Tumepunguza gharama ya mbolea, tumepunguza gharama ya mbegu, tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanatusaidia kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu nimefika hapa kwenu leo, mimi najua mko na shule yenu hapa. Shule inaitwa nini? Murereshwa. Hiyo shule yenu ya Murereshwa, nimeambiwa kuna dormitory hapo haitoshi wasichana wetu. Kwa hivyo mi nampatia huyu mbunge wetu bwana Madam Wangare, Martha Wangare. Saa hizi hapa shilingi milioni 3, chukua kwa mti yangu hapo. Hiyo shilingi milioni 3 muende mtengenezee watoto wetu hapo Murereshwa dormitory, ndio tuwe na wasichana wanaishi wanalala hapo, ndio wasichana waweze kusoma kama vile wavulana na wale watu wengine. Watu wa Gilgil tumekubaliana? Tumekubaliana? Mwisho, mimi nitarudi hapa tena mwezi ujao, kwa sababu ile barabara kubwa ya kutoka Rironi kupitia hapa kwenu kwenda mpaka Mau Summit tunaanzisha mwezi ujao. Hiyo barabara saa hizi ni leni 2. Mpango yetu ni kufanya hiyo barabara iwe leni 6, ndio hii mahali ipanuke, tuache msongamano ili Nakuru ikue na Kenya iweze kusonga mbele.